KASACO TV, we make it happen.
Karibu sana, dakika 45 za kipindi cha kwanza mechi dabi kweli kweli, lakini si ya Kariakoo, ni moja kati ya madabi ambayo yamechukua nafasi kubwa. Ni moja kati ya madabi ambazo zimechukua nafasi kubwa sana ligi daraja la pili hapa kwenye kambi ya wakimbizi wa Kikongo ambao wanapatikana Nyarugusu kwenye kata ya Makere wilaya ya Kasulu na mkoa mzima wa Kigoma. Hii ni Tanzania na Afrika Mashariki. Timu ya Barcelona dhidi ya L ya kwanza Sport, unaweza ukaita kwa lugha ya Kimombo LA Sport, na ni moja kati ya kabumbu ambayo itakuwa na ushindani kweli kweli. Ukiangalia ambayo ni dabi ya tatu, L ya kwanza ikiwa tayari imembamiza tayari mara moja timu ya Barcelona, lakini pia mechi draw ikawa ni moja, na hii ni dabi ya tatu toka iundwe timu ya Elo ya kwanza. Ni uwanja wa Young Boys ambako tutashuhudia mtarange wa kata na shoka kweli kweli, mechi yenye upinzani zaidi, dabi ambayo mtoto hawezi kamwe kutumwa dukani. Mimi ni Captain El Milagroso, nipo na Obi nyuma ya kamera. Twende tuvitazame vikosi ambavyo vimepata fursa ya kuanza kwenye timu zote hizi mbili, lakini tunaanza pia na upande wa timu ya LA Sport ni pamoja na golikipa Ramadhan, jezi nambari 13 yupo Adrie, jezi nambari 2 yupo Richard, jezi nambari 5 yupo Yona, jezi nambari 21 yupo Ramos, jezi nambari 4 Kashindi, jezi nambari 14 yupo Baraka, jezi nambari 80 Malik, jezi nambari 8 yupo Richard, jezi nambari 7 yupo pia Benoit, jezi nambari 3 yupo Wilonj, jezi nambari 10 na kwenye bench anasimama Omari Alphonse Chikala, Lufapi Idi, Edimo na Frenki. Lakini pia upande wa timu ya Barcelona ni pamoja na golikipa Saidi Athman ambaye huvalia jezi nambari 1, yupo pia Muke Martin jezi nambari 8, yupo Samuel Lochelo jezi nambari 5 mgongoni, yupo Hosea Mwenemboka jezi nambari 5, Mandela Hassan jezi nambari 14, yupo Nestor Mshika na jezi nambari 6, yupo pia Mr Opportunity Black Chasa Amis ambaye ni jezi nambari 20, yupo pia Shukuru Jackson Tony Cruz jezi nambari 8 na Emidi Mahango jezi nambari 11, yupo Shukuru Ekela jezi nambari 10 na Watogo almaarufu Chama Kratus, na kwenye bench yupo Echa Moiz Saidi Fedina Innocent David Aochi na Germain A Kibengo. Karibu sana kwenye dabi hii ya zoni ya tatu ligi daraja la pili, ligi ambazo zipo chini ya usimamizi wa mwenyekiti Abe Mayele Kinoa. Baada ya ligi daraja la kwanza kutamatika kwa usalama zaidi ya Kasako ya pili, hii sasa ligi na mechi ya mwisho kabisa hatua ya makundi, Barcelona akiwa anaongoza kundi hili ambalo limeundwa na timu ya Barcelona elo ya kwanza, lakini pia Wastaarab na timu ya The Boston. Pointi 6 tayari upande wa Barcelona, lakini LA Sport ipo na pointi 4, Wastaarabu 1 na The Boston pointi 0. Mimi Lopa Pe Bashirango, like, comment, share, subscribe na kwenye akaunti yetu safi kabisa ya Kasaco TV kwa ajili ya kupata maudambwi kweli kweli ambayo yanaendelea moja kwa moja kujiri kwenye uwanja huu wa Young Boys, akiwa amevalia suti lenye gharama kubwa kweli kweli. Lakini pia upande wa timu ya L ya kwanza Sport ni kocha naye ambaye msimamizi aliyevalia naye suti. Na karibu sana dakika 45 za kipindi cha kwanza, mechi dabi kweli kweli ya ligi daraja la pili kati ya Barcelona dhidi ya The Blue na tari wameianza kulisakata moja kwa moja, anacheza ndivyo sivyo na kwa jahazi Ramos ambaye sio Sejo anacheza ndivyo sivyo. Nestori faulu ya kwanza kabisa akimchezea jezi nambari 10 upande wa timu ya Elo ya kwanza almaarufu Awilo, lakini jina la asili Wilonja huyu, na itakuwa ni free kick ya kwanza kabisa ya mchezo wanapata, na yupo nyuma ya kabumbu jezi nambari 8 Malike kwa nafasi ya kucheza free kick. Ramos anamwambia niachie kazi zangu hizi za nyuma. Maucheza katikati kule, anakataa Muke, fika tari Emid anamkandia vizuri Mr Opportunity, cheza ndivyo sivyo, ikiwa nao memkanda tari vizuri Kashind, meka kwake nahoza Benoit anamwaga maji katikati, kabumbu ya kwanza kabisa offside, lakini golikipa Asmani Saidi alikuwa ameifikia mali ile na ameianza tari pembeni kwa mchezaji ila katikati, cheza ndivyo sivyo, Ramos Sejo Benoit Lupaso kweli kweli, cheza pembeni vizuri. Malik inaingia katikati ya uwanja, cheza katikati tena. Kashindi amecheza ndivyo sivyo. Ni jezi nambari 10 ya timu ya Barcelona Shukuru Ekela, lakini akijaribu kumchezea Kashindi na itakuwa ni foul ya pili wanapata timu ya LA Sport. Yupo chini Shukran Ekela ambaye ameirisi jezi ya Landry ambaye sasa hivi ni kocha timu ya Barcelona. Sergio Ramos nyuma ya Kabumbu. Rio tari anza katikati kule, anakataa tari Shukran, shika mali vizuri Emidi kacheza ndivyo sivyo, na Tari Kashind alikuwa amecheza na imezama nje, itakuwa ni ya kurusha. Macha vizuri Mr Opportunity na Hoza weka katikati, Emidi anaingia kwenye box, cheza vizuri sana Ramos. Braki tena poteza mali ile, Aliki anaucheza Mandela aweka pembeni vizuri kwake Sami, cheza katikati, anakataa mzee wa Brichi Richard Malike, mwaga maji katikati kule, cheza tari Mandela na kabumbu itakuwa ni ya kurusha kwa faida ya timu ya Elo ya Kwanza Sport. Na kuchukua mali Adrien, kisha kumtafuta Benoit, shikilia mali Naoza, anamwaga maji katikati, Nestor ndoka nayo Malik, Malik na mali ile, jaribu kumtafuta Baraka, lakini golikipa tayari amesema mimi ni Saidi Asman, na ameamua moja kwa moja kuanza. Emid cheza vizuri, Ramos anaokoa vizuri, Richard cheza Shuku Samuel cheza Benoit Awilo shikilia mali ile, akianaoza Benoit Adrien mwaga maji katikati, anakataa Watogo Chama Clatous ficha mali ile, jaribu kuondoka, fanya vizuri sana Malik, naweka katikati pale, cheza Shukuru Samu Watogo Chama Clatous anakutana na Adrien na Tara ameutoa nje, utakuwa ni ya kurusha kwa faida ya Barcelona. Anamshia Chama, cheza vizuri sana mtoto wa kibiblia Yona, na tayari mali imezama nje, itakuwa ni ya kurusha kwa faida ya Barcelona FC. Rusha tayari katikati, Samo kwa Wilo, nahoza Benoit ananyonga pembeni kujaribu kumtafuta Richard, anacheza ndivyo sivyo. Tari Mandela na kabumbu itakuwa ni ya kurusha kwa faida ya LA Sport. Adrien anasema simamisha kabumbu. Katikati vizuri kwa Naoza. Adrien kwenye nafasi anakataa Muke. Emilia anachezewa ndivyo sivyo na jezi nambari 14 Kashindi, na itakuwa ni foul free kick ya kuelekea upande wa timu ya Elo ya Kwanza. Cheza moja Mwenebuka kujaribu kumtafuta Chama Clatous, lakini azima beskeli brother kabumbu ni zaidi ile, na itakuwa chari imezama nje.
Samuel. Samuel.
Kwanza Adrien anakataa tayari, Shukur cheza katikati vizuri, Emid Toni Kroos anakata umeme katikati, anamuona anaoza Brak, Mr Opportunity kwa nafasi, jaribu kucheza ndani, lakini anaambiwa kaseti miguu zimewekwa mbali hizi goal, na ilikuwa ni jaribio la kwanza ambalo halikulenga hata goal. Goal kick. Ramadhani anamwachia Ramos, ameanza tayari Ramadhani kwa Ramos, cheza katikati kule, cheza Baraka anakataa vizuri, Araujo Nestori poteza mali ile, Malik anacheza pembeni kumtafuta Baraka, ficha mali ile vizuri, Baraka anamkaanga vizuri, lakini amefanikiwa tayari Muke, mali bado inaishi na itakuwa ni ya kurusha kwa faida ya LA Sport. Richard anarusha kwake Kashindi, anamwaga maji katikati, anakataa Mwene Mboka. Yona sasa na kabumbu itakuwa ni goal kick.
Hapa ndani ya familia yetu alipo.
Mpira umeanza kwa spidi kweli kweli, lakini mashuti ambayo tayari yamelenga goal pande zote mbili hayajakuwepo, na ni nafasi labda ya ukufuzi. Ukiangalia the way kabumbu ilivyo. Wanza Mochu Mwenemboka cheza ndivyo sivyo, Adrie foul ya kwanza wanapata Barcelona. Toni Kroos ameanza tayari kwa jezi nambari 5 mgongoni. Sam cha katikati kule, Emidi anamwachia vizuri, Brak anaweka shuti kule, off target. Jaribio la pili upande wa timu ya Barcelona, lakini bado kabumbu haijakaa na itakuwa ni goal kick. Ramadhani ameanza kwa Ramos, Benoit fatwa na Toni Kroos, chukua mali ile, lakini anayo tena Naoza Mandela, cheza vizuri sana Shuku, lakini kacheza ndivyo sivyo, cheza vizuri sana Yona Benoit anaoza, cheza katikati pale Araujo, Naoza Benoit, cheza sifuri kabisa kwa mtoto wa kibiblia Yona. Brak anaficha mali ile, cheza vizuri kwake Toni Kroos, poteza mali ile. Kabumbu bado combination pande zote mbili zimeyumba, lakini kuna timu inajaribu kujipata hapa. Anza Athman akataa Emidi Richard, cheza Araujo, mali tayari imezama nje, itakuwa ni ya kurusha kwa faida ya elo ya kwanza Malike kwa Wilo, lakini kashaucheza tayari Sam arusha moja Awilo kwa Richard, weka katikati, anakataa mwene, cheza Nesto, anakataa tena mwene, anaokoa Mandela tena mzee wa kazi, lakini Adrie tayari ameucheza nje. Chama ameanza kwa Toni Kroos, cheza katikati, cheza vizuri sana Yona, inakubali ile Malik, Toni Kroos, Samu, Toni Kroos tena cheza katikati vizuri kwa Braka, anapisha Emidi anajaribu kuponyoka na kabumbu ile, yupo mbele tayari Yona anacheza vizuri sana kwa control ya hali ya juu. Ramos Isejo kwa Adriano, cheza Ramos anakataa tayari Samu na amecheza ndivyo sivyo. Awilo ni foul.
Kwenye mgahawa wa Mwere.
Jaribu kumpa maelekezo na anamwambia Samu, acha kumfokea mchezaji mwenzio. Kuna referee concerned by the result of the game and the one is there just in the case of judging how the match is going. So ajaribu ataka kuwapa fair play. Toni Kroos cheza pembeni kwa Shukur Mekia Chama, cheza vizuri sana Ramosi, mtu kazi huyu, na tayari amefanikiwa mali ya kurusha kwa faida ya timu ya Barcelona. Brak cheza vizuri, Maleke cheza na story, cheza ndivyo sivyo, akimchezea Shukuru Ekela Mazambi.
Malike omnyemena obandamanga onyemene ono.
Kongo levo katikati kule, cheza vizuri Baraka Benoit akoa kabumbu Baraka mali naishi ile Awilo Mekia Richard cheza vizuri sana. Na dakika 45 za kipindi cha kwanza zimeondoka tayari hapa kwenye uwanja wa Young Boys kwenye dabi hii kubwa kati ya Barcelona dhidi ya timu ya Elo ya kwanza, na mechi ikiwa imetamatika hapa kwa matokeo ya 0-0, Barcelona 0 Elo ya kwanza 0. Mimi ni Captain Elmira Grosso, Kasaco TV. Like, comment, share, subscribe kwa ajili ya kupata update kutoka Kasaco TV. Tukutane kipindi cha Lala Salama.
Kasaco TV, we make it happen.
Anacheza Midi, jaribu kuondoka na kabumbu, wapishana Sergio Ramos na tayari ameucheza nje. Emidi mali ya kurusha sasa kwa faida ya LA Sports. Adriano katikati vizuri, Adriano tena jaribu kucheza anakataa, Black Mr Opportunity cheza vizuri tayari Ramos, na itakuwa ni mali ya kurusha kwa faida ya timu ya Barcelona. Ni kona ile,
Umechukua huko.
ni kona ya kwanza ya kipindi hichi cha Lala Salama.
Ilikuwa ishakubali. Niliona ilikuwa.
Fata Shabani, referee wa mchezo.
Sio ya kuamini. Mbona haina. Kashingisha jambazi. Pali jambazi.
Simama Sam kwenye kona na anacheza katikati kule, anacheza mid target nje kwa nafasi ambayo ilijaribu kutafuta utata, lakini alikuwa amesimama pale Arnold Alexander Adriano huyu, na kama usindikiza kama ulivyokuwa unakuja tu, ameanza Ramadhan kwa Yona, cheza pembeni vizuri kwa Malike, poteza mali ile Watog amekea Brakeley, Mr Opportunity anajaribu nje, super save, kipa hajaugusa ule, na sio kona, itakuwa ni goal kick. Weka chini Ramadhani, Awanza katikati ya uwanja, anakataa Toni Kroos, naweka pembeni pale, mali mezama nje ile. Richard acheza kwa nahodha Benoit na Tara ameuondoa nje Nesto. Benoit anaoza, hebu kucheza kwa Awilo, lakini amecheza vizuri sana Nesto, mzee wa kazi. Toni Kroos cheza vizuri sana Brak, fundi wa kabumbu, cheza sifuri kabisa kwa Mandro Araujo. Samu anacheza sifuri kabisa. Shukuru anageuza kama chapati, anamwambia geukeni huku. Brak Mr. Opportunity anaweka pembeni pale Toni Kroos anaokoa vizuri. Mali ipo wapi ile? Na golikipa anayo, ameanza pembeni kwa Baraka, anapoteza mali ile Baraka, cheza ndivyo sivyo. Nestori anaweka pembeni kule Watogo, cheza vizuri sana Yona, offside ile.
Nandi babora chino rasta chibele chicha namba 8 na namba 80 baba uke manga
Yona anacheza katikati, anakataa Nesto, jaribu kuweka katikati, Samu tena anakataa, Benoit anaoza Kongo, jaribu kuondoka na kabumbu ile, lakini amecheza ndivyo sivyo. Tari Richard, jezi nambari 7 wa timu ya Elo ya kwanza Sport, cheza vizuri sana Lupaso. Kongo anaweka pembeni kumtafuta Chama Clatous, cheza vizuri sana kwa Shuku, ana level vizuri kwa familia ya soka, cheza katikati Ramos ondoka na boli vizuri, lakini Maliki amecheza ndivyo sivyo. Mali inaondoka ile, Nesto yupo mbele, Nestori amechezewa tayari ndivyo sivyo na jezi nambari 10 Awilo Wilonja, na anaambiwa rudisha kabumbu nyuma. Wanakuja kufanya sabu ya kwanza timu ya Elo ya kwanza, wachezaji wawili kwa mkupuo, weka katikati, anakataa Ramos, cheza vizuri sana Shukuru, bado na kabumbu ile, Shukuru na ball, cheza ndivyo sivyo. Baraka anacheza mazambi takriban mara tatu hivi, na anaambiwa kwamba weka mpira chini utulie, ni foul. Wanakuja wachezaji wawili kwa mkupuo wa timu ya Elo ya kwanza, yupo Chikala lakini pia Lufapi ambaye kwa sasa hivi majina ya ujana ameanza kuwa mengi na tamani sana kwa na ndoto za Nathanael Aking toka Palasen, anatoka Kashindi, nafasi yake inachukuliwa moja kwa moja na Chikala haraka na fanya sabu ya pili timu ya Elo ya kwanza. Kijana Ake anachukua nafasi ya jezi nambari 2 Trent, kijana mdogo kweli kweli ambaye anafanya ya kutosha. Arnold ya Ake sasa Shukuru Toni Kroos
Tayari, tayari, tayari.
amecheza ndivyo sivyo, anayo tari Chama, lakini amepoteza mali ile. Richard kwa tari Jahadhi, mpira wa kwanza wa Chikala ana level huku, lakini mpira ni mrefu kweli kweli. Saidi Asman anayo ball, ameanza kwa mwene level katikati, Emidi cheza Ake Palas Chikala amewekea Baraka, Na tayari Mwene Mboka Hosea amefaulu, lakini pia upande wa timu ya Barcelona kuja kijana Innocent kuchukua nafasi ya Mr. Opportunity nahodha na jezi nambari 20 wa timu ya Barcelona, mchezaji ambaye ni mkongwe huyu, anamwachia Toni Kroos kitambaa kile cha usimamizi wa wachezaji uwanjani, toka na anachukua nafasi yake Chuma. Anasali anasema, e Mungu Baba ibariki sasa kazi ya miguu yangu. Ake Toni Kroos daka vizuri golikipa Nesto Yona, cheza vizuri sana Malik Malipo nje tayari na chakwani ya kurusha kwa faida ya timu ya Barcelona, wakati matokeo bado ni 0-0. Cheza tayari Muke Ramos Kana Mkongo Ramos na Kabombo, cheza vizuri sana Ramos anautoa nje Lufapi, na mali itakuwa ni ya kurusha kwa faida ya timu ya Barcelona. Kataa tena Toni Kroos anakataa Benoit Baraka,
Ilete dogo haraka haraka.
cheza ndivyo sivyo. Sam Fapi anamwekea Baraka, ni mchezaji ambaye alishiriki akiwa anacheza kama mchezaji wa timu ya FC Barcelona ligi iliyoisha ile. Richard anaukosa. Chama sasa anajaribu kumwekea Juma, lakini toto la kibiblia, toto la ziwa Yona tayari amefika.
Eno meche mona ya lunga lokino kyangu.
Cheza vizuri sana Toni Kroos anachezewa foul na Chikala Palace, na itakuwa ni free kick ya kuelekea upande wa timu ya LS Sport. Na itakuwa ni free kick ya kuelekea upande wa timu ya Elo ya kwanza.
Mbwanji lola goli le.
Mwene nyuma ya Kabombo Mkongo
Goli le ile.
anaweka shuti katikati kule, golikipa Ramadhan anautuliza tuli na mioyo ya mashabiki imepoa kweli kweli. Anaanza kwa mtu na nusu Ramos Richard na ana level nje ile,
Mashina bala to bana bala ba banchiko bino. Usanga baba ile basate bangi bale.
Barca.
mali ya kurusha kwa faida ya LS Sport. Richard kwenye nafasi, Palace aweka katikati kule, anaweka kichwa cha kubembeleza, lakini anao golikipa na moja kwa moja ameuhamisha upande wa pili kule. Richard hataki miali huyu Richard.
Toni Kroos ana level vizuri kwa Watogo. Watogo nje. Na ilikuwa ni shoot off target.
Tumetaki rekodi tumia hivi, tumia nusu. Tumia yo.
Wanza tayari kwa Richard. Na amecheza ndivyo sivyo.
Dogo dogo. Upime, so pass, upime. Tunakomba rekodi.
Toni Kroos, Nahoza, Samu, level katikati kule. Hakuna mtu. Ramadhan na Wanza. Cheza vizuri tari. Araujo anaondoka na kabumbu ile vizuri kwa skills kweli kweli. Shukuru anajaribu kucheza lakini na ndivyo sivyo. Toni Kroos anaficha mali ile na amecheza nje tayari. Malike
Ile oje.
Ake na amecheza faulu tayari Baraka. Atoka Nesto na nafasi yake inachukuliwa na chezi nambari 12 wa timu ya Barcelona kijana Ferdinand.
Onombwaje. Ashikole system alonde tu sabaya. Ambwa
Cheza midi katikati kwa Toni Kroos. Cheza vizuri sana Yona. Benoit anaongeza vizuri kwa Palace.
akiba ni
Araujo cheza vizuri sana Samu. Yona cheza Baraka. Palace cheza vizuri sana Malike ana level Malik kataa Mkongo cheza ndivyo Moke. Toni Kroos Shukuru anacheza ndivyo sivyo. Malike akimchezea Shukuru Ekela Mazambi.
Acha ndio system.
Refari Shabani anamwambia Malike, umecheza mazambi takriban mara 3-4 hivi, na hii sasa zawadi hii. Mandela ameanza pembeni kwa Toni Kroos, levo katikati kule, anao golikipa Ramadhan na Tara ameanza
Tukotaiwa ula ima
Mandela na ameucheza nje.
tashina
Ameanza Richard, cheza Toni Kroos,
hana me.
Sergio Ramos, cheza kwa Yona, poteza mali ile. Ramos tena na alijaribu kumtafuta Chama lakini cheza ndivyo sivyo, matokeo yakiwa ni magumu kweli kweli kwenye mechi hii ya dabi kati ya Barcelona dhidi ya Elo ya kwanza. Cheza ndivyo sivyo Ferdinand, na itakuwa ni foul. Malike Anakataa tena Ferdinand. Benoit Palace Malike na Kabombo, itakuwa ni goal kick.
Achile superhero, superhero, superhero. Superhero, superhero.
Kuna mchezaji Palace Kala yupo chini pale na anapata first dose kutoka kwa wachezaji wenzie uwanjani. Inaanza tayari Asmani Said kwa Mkongo, weka katikati kule Ramos, na tayari amecheza ake Samo. Ni foul ya kuelekea upande wa timu ya Barcelona. Yupo chini Shukuru, lakini pia Malik. Ni foul free kick ya kuelekea upande wa timu ya Barcelona. Naanza Lufapi, anakataa Emidi Malik, cheza ndivyo sivyo, mali ya kurusha sasa kwa faida ya timu ya Barcelona. Tari Samu cheza vizuri sana, naweka katikati ya uwanja kule, Juma anamwekea vizuri sana Ferdinand, na tayari atakuwa amefanikiwa. Richard mzee wa kazi jaribu kucheza mpira ule, fanikiwa tayari na hana mengi huyu, kipata tu anacheza. Kongo Samu mwekea vizuri familia ya soka. Shukuru aweka katikati kule, jaribu kukataa lakini ni mali ya kurusha sasa kwa faida ya timu ya Barcelona. Anatoka Baraka na nafasi yake inachukuliwa na Alfonso, jezi nambari 20 mgongoni. Ya Alfonso kule, lakini Toni Kroos anayo mali na ameitupa. Cheza vizuri sana Ramos, Yona Lufapi, Toni Kroos anakataa. Musa aondoka na mali ile, jaribu kumwekea Watogo. Watogo na Kabumbu anakutana na Sergio Ramos, anaondoka na Togo, anaweka katikati kule, Emidi, super save, the last one of the game, super save ile. Nafasi ya wazi ile ni nafasi braza, wameshindwa timu ya Barcelona, na hii sasa ni ya mwisho sasa. That's a corner bro, ni nafasi ya wazi, alicheza ndivyo sivyo Ramos. Nakumbuka wakati Alliance wakicheza nusu fainali ya Kasako ya kwanza dhidi ya Ara ya kwanza, Dewinga alivyovimba tu aliondoka na kabumbu MVP wa League Super Michel Kisubi, na akawa amesawazisha ya kwake kabumbu kama hiyo. Emidi alipewa pesi moja ice cream ya maziwa, akajaribu kuoga hivi, alivyotoka tu bafuni akatoka bila nguo, na ikawa ni nafasi ambayo unaweza ukajiuliza alishindwa na nini pale. Alipumua mpaka akawa anajaribu kushuti, lakini kabumbu ikaenda ndivyo sivyo. Karma unamuona ukiwa wapi?
Mwenyekiti wa timu unamuona ukiwa wapi? Nafasi za kuliza viongozi zile dogo. Cheza Toni Kroos, nafasi ya mwisho anashindwa tena. Goal kick.
Wana wanataka kushinda. Na wao ndo wameshafika. Na wao ndo wameshafika. Hao ndo wameshafika.
Ramadhani anaweka kabumbu chini pale na tayari dakika ambazo ziliongezwa zimeisha, dakika 90 za mtanange wa show kweli kweli. Mechi ya dabi ligi daraja la pili Barcelona dhidi ya LS Sport zimetamatika kwa suluhu ya bila bila. Kocha wa timu ya Barcelona anamfuata moja kwa moja kocha wa timu ya LS Sport na kumpa mkono brother. Now this is the end. Barcelona 0, Elo ya kwanza 0. Karma mwenyekiti, unaona timu inafanya vizuri, timu inafanya vizuri na tayari wote atakuwa moja kwa moja wamefuzu hatua ya 16 bora. Moja kati ya mashabiki wa Elo ya kwanza akiwa anazungumza na kocha wa timu ya Barcelona Bike Ombelandri Mbwanji, na anamwambia kwamba mmeponea chupu chupu nyie, mna bahati nyie. Hii ni Kasaco TV na mimi ni Captain Eli Milagroso Sango the Empire on the fire. Nipo na Sele, like, comment, share na kusubscribe kwa ajili ya kupata update.
Kasaco TV, we make it happen.